Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ni siku chache tu zilizopita nimekuletea update kuhusiana na moja kati ya malkia wa Bongo Movie na pia vile vile ni wafanyabiashara katika suala zima la fashion, katika suala zima la designing. Hapa namzungumzia Jacqueline Wolper, ambapo ni kwamba Jacqueline bwana alivishwa pete na moja kati ya watu ambao walikuwa wa karibu sana kwake na walikuwa na mahusiano kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa siri. Hapa namzungumzia Chidi Design ambaye na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika upande huo wa fashion, katika suala zima la kudesign. Yeye pia na brand yake inafahamika kwa jina la Suti Bega, ambapo anaandaa suti. Ukiwa kwa upande wa pili, Jacqueline Wolper naye pia ana design mavazi kwa wanawake. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba siku chache tu zilizopita, ni kama juzi hivi, ni kwamba Chidi Design alimvalisha pete ya uchumba Jacqueline Wolper, na habari hizo zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo story ambayo iliyo happen kati ya wawili hao kuvalishana pete. Lakini siku hii ya leo watoto Uswahilini wanasema kwamba mambo yamekuwa chembwele, yani tukiwa tunamaanisha kwamba mahusiano ambayo yaliyokuwepo kati ya Chidi Design na Jacqueline Wolper yamekwisha. Hiyo imetokea baada ya kufuatia headline za star wa Bongo Movie huyo Wolper, ambaye time hii ni kwamba amefanya jambo la kushangaza baada ya kufuta picha zote ambazo alizoposti awali zikimuonyesha akivishwa pete na mchumba wake huyo Chidi Design. Ni kwamba awali Wolper aliposti picha kadhaa zinazoonyesha akivishwa pete na mchumba wake huyo mpya kabisa ambaye ni Chidi Design, huku akisindikiza posti hizo na maneno ya shukrani kwa kuvishwa pete. Lakini time hii ni kwamba Wolper ameamua kufuta picha hizo zote, huku watu wengi wakidhania kuwa ni kiki ambayo walikuwa wameiandaa hapo awali. Lakini haikuishia hapo bwana, sakata hilo limeendelea, ambapo katika moja ya shughuli ambazo zime happen hapa Dar es Salaam ni kwamba kuna event ilikuwa imetokea, na katika event hiyo bwana alionekana Chidi Design akiwa amehudhuria katika event hiyo peke yake. Jacqueline Wolper hakuwepo. Lakini Chidi Design ni kwamba alipata nafasi ya kufanya mahojiano na media zilizohudhuria pale, ambapo Chidi yeye mwenyewe akasema kwamba alifunguka na kusema kwamba katika shughuli ya uzinduzi wa studio za Moko na kutoa taarifa za kuachana na mwigizaji huyo Jacqueline Wolper. Kipindi Chidi Design alipofika katika shughuli hizo za uzinduzi huo ni kwamba alihojiwa na akafunguka kwamba ameachana na Jacqueline Wolper, ikiwa ni siku mbili tu zimepita tokea amvishe pete. Ni kwamba Wolper anaheshimu Wolper na muheshimu. Chidi Design alisikika akisema hivyo kwamba Wolper na muheshimu na tunaheshimiana, ni mwanamke mzuri, ila baada ya pete kuna mambo yakajitokeza, kwa hiyo tumeachana. Nisingependa kuelezea hili sana na nikawa na mipango na nilikuwa na mipango kweli ya ndoa, sema yaliyotokea yameshatokea, hakuna ndoa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Chidi Design. Amefunguka kwamba chanzo cha moja kati ya vyanzo ambavyo vimemfanya yeye kuachana na Jacqueline Wolper ni issue nzima ya kwamba Wolper ni mwanamke ambaye wa tofauti sana na wanawake wote ambao yeye ameshawahi kuwa nao, ukizingatia ni kwamba anajali zaidi pesa, anajali sana biashara yake kiasi kwamba sometimes huwa anafunga duka lake au anaondoka kazini kwake saa 7 usiku, wakati yeye Chidi Design yeye anaondoka dukani kwake saa 3 usiku. Kwa hiyo kutokana na vitu kama hivyo na vitu vingine kibao, yeye yamemshinda akaamua aachane naye. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Hawa mastaa au watu maarufu hususan katika mitandao ya kijamii hapa Dar es Salaam Tanzania, inakuwaje mahusiano yao hayadumu? Hii hapa ni mpya kabisa, ni kwamba amevishwa pete juzi, leo hii wameachana. Hebu weka maoni yako katika comment section, unadhani sababu ni nini, au ni kiki tu ilikuwepo kwa ajili tu ya kuzungumziwa hapa town? Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Your boy is out. See you on the next video. Yeah.